Shwari.
Karibu sana.
Mzima?
King, mambo vipi?
Yes, boss. Mambo.
Hiyo ni kali hiyo.
Haina glass.
Inabidi uache.
Okay, sawa.
Bana, hivi vitu hivi, labda siri kubwa ni kubwa. Kwani leo nimeamua kupiga hivi vitu. Kiba siri yake kubwa anapigaga sana pesa. Sijui kwa sababu anatuonea na kimguu mjimbi ya ukweli, eti siri.
Ulijua leo nakuja na pesa?
Bwana, umenichangia kota.
Kwanza mtazamaji, King ameshafika, lakini pia Princess yupo njiani. Princess Nandy, African Princess, naye atakuwepo ndani ya Jaramba Serebuka. King, ni nani huwa unachagua mwenyewe au mama ndio?
Anakufanyisha
Kwa sababu yani mikate yako ni noma.
Si unajua mimi naishi fashion. Hata hizo pesa watu wameshaanza kuvaa wengi sasa hivi. Mbona kupendeza mzee?
Kwa umetuacha sasa hivi.
Umeng'aa.
Kiba. Lakini siri kubwa ya wewe ni nini? Jude ameuliza ni kwamba mama kidogo anakupa idea au wewe mwenyewe tu unaangalia mikato.
Nimekuwa nikifanya hivi muda mrefu. Though mke wangu pia huwa anaongezea vitu vingine vya udambu udambu na nini. Si unajua wanawake ni yani mwanamke yani mwenyewe tu ni fashion tosha. Umeelewa? Kwa hivyo unapokuwa katika industry yetu kama hii lazima ujihusishe na mambo ya fashion. That's why tunawahitaji sana ma stylist. Tunakaa na ma designer nini na nini. Lakini pia vitu kama hivi vinakuwa katika damu.
Damu.
Makali za Kongo. Lazima uweze kufanya hizi mambo.
Kama sio mtu wa Kongo sio tu.
Lakini pia mwaka huu King amekuja na style yake ya kuimba. Sio kwamba imetofautiana kidogo, lakini sasa hivi tunaruka zaidi, yani kama kuchangamka changamka ile hela yote. Vipi baba?
Hela yote kweli.
Kwa sababu kwenye gado mule katudodesha, yani hatari.
Yani tumechangamka, afu you're so hot nayo.
Hatari sana.
Vipi tuambie?
Hii ni target ambayo niko nayo toka mwaka umeanza. Unajua mwaka ulivyoanza kila mtu alikuwa na target zake. Akasema bwana, yani tutakuwa tumejiwekea kwamba mwaka huu tutakuwa achieve kitu fulani na nini. So this time mimi huu mwaka nataka ni change upepo wa muziki wangu. Kama ulikuwa unaelekea huku basi nataka sasa hivi uelekee huku, unaelewa? So hiyo ndio strategy ambayo nimejiwekea, watu waelewe kwamba tutaenda kuruka mwanzo mwisho.
Kweli kupendwa nini?
Kama nitawapa ngoma za kusikiliza itakuwa ni kama zawadi, watu wasikilize wasikilize.
Kupenda ni vitendo.
That's it. Lakini tunaruka, mimi naona kama turuke tu.
Ila sasa hivi tunaweza tukanusa pua kwenye singeli kidogo.
Ukitaka mimi nifanye nitafanya. Nitafanya kama hela yote. Bila change.
Alafu Juhudi mchokozi, yani aguseguse kwenye singeli
Unajua yani King anahesabu sasa hivi, una bado miaka kadhaa ataanza kuhesabu mvi. Amekula chumvi nyingi kwenye muziki.
So
hatari.
Yaani kakua Bongo Flava kuanzia Cinderella. Kwa hiyo
Hakuna kitu njiwa sasa. Hiyo nzio.
Mimi nilikuwa primary I see.
Umecheza sana njiwa. Bana, safari ndefu sana. Hongera sana Alikiba, kwanza kwa kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania na kuendelea kuwa icon na watu kuendelea kukuiga na kutamani kuwa kama wewe.
Asante sana.
Nini kimekufanya kuendelea kuwa imara katika muziki na katika maisha yako ya ustaa?
Nadhani discipline ni kitu cha msingi, siku zote nitaongelea, na vile vile talent ambayo niko nayo na michango kutokana na utofauti ambao nauonyesha katika muziki wangu. Lazima nionyeshe kwamba talent yangu ina wigo mpana sana, inaweza kufanya vitu vingi, na this year nitaonyesha vitu, watu wakae tu tayari. Vile vile unazingatia muziki mimi nafanya kama biashara, so kama ni biashara na kila business ina season zake, unaelewa? Kama ilivyokuwa vipindi vya mwaka, kuna spring, kuna winter, kuna summer na nini, unaelewa?
Yeah.
Yeah. Na muziki pia una time yake. Kuna kipindi watu wanasikiliza muziki, kuna kipindi watu wanataka kuruka, kuna kipindi watu wanataka kupata story nzuri, kuna kipindi watu wanataka kupata nyimbo za kusisimua, yani hivyo hivyo slow, hivyo.
Alafu Alikiba ni baba, kwa hiyo leo ni Happy Father's Day
Father's Day.
Thank you so much.
kwako. Una nini cha kumwambia mtoto wako yule mdogo?
Nadhani kuna vitu vya kutuambia sisi.
Sasa unajua tena kibongobongo sio Afrika, hayo mambo hatutambui.
Okay. Mimi hivi sio kwamba unajua kama baba hutakiwi kumwambia mtoto wako tu peke yake. Me I talk to the kids wote kwamba wasinione mimi nimefika hapa Kuitwa baba. Yes, yeah.
Nipitie mengi mzee. Hata huyu.
Licha tu ya kuitwa baba, mimi ni msanii ambaye sikuwa tu msanii hivi hivi tu, nilianza shule, vile vile nilijifunza discipline kutoka kwa wazazi na kwa watu ambao walikuwa walionizidi, niheshimu mkubwa na mdogo vile vile.
Okay.
Vile vile nizingatie sana masomo. Kwa hiyo kuzingatia masomo kuna mambo mengi hapo, umeelewa?
Mhm.
Either unaweza ukazingatia somo la science ukawa doctor, unaweza ukazingatia masomo mengine uka perform ukawa katika zile ile uliosomea.
Mhm.
Mimi katika muziki sikuzingatia sana, lakini nilikuwa napenda sana somo la muziki shuleni. Japokuwa sijazingatia sana, lakini music it was in my blood. Mimi babu yangu alikuwa mwanamuziki,
Actually iko kwenye familia, unajua Alikiba
iko kwenye family.
Yeah, sure.
nini.
Abdul Babu.
Babu yangu alikuwa mwanamuziki.
Okay.
Na vile vile mwenyewe mimi naye alikuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo
Mm.
kiukweli inahitaji discipline sana kuachieve kile kitu ambacho kitakupatia mafanikio. Na watu wasio comfortable katika maisha ambayo wanaishi wanatakiwa uncomfortable in order to get success.
Oh, that's nice.
Yeah. So kuna challenges nyingi sana
Yeah.
Kwa hiyo tumemaliza, tumepata hot.
utakutana nazo.
Je, huu mwezi tunaumaliza salama au tunafunga mwezi na ngoma na dude lingine?
Ulikuwa ni utaki kumaliza mwezi salama.
Mimi nataka mwezi ambao unajua kuna inaisha.
Anataka kama haoni kama kwanza mwaka huu wanakuambia Januari, Februari, Machi lockdown, Julai. Kuna miezi katika.
Mimi huu mwezi tunamalizaje au mwezi ujao tunaupokeaje kutoka kwa Kiba?
Almost tunamaliza na burudani tu, hot nini,
Yeah.
Mhm.
piga hot hapa mpaka virusi vinakufa yani.
Mimi nachanganyikiwa tena.
Vinatafuta vilivyotokea. Yeah, so tuko vizuri. Kwanza ningependa kuishukuru serikali kwa kuencourage wananchi na vile vile pia wananchi kwa kushirikiana na serikali.
Yes.
Kwa sababu unajua bila kuwa pamoja tusingeweza kufanikisha hili swala.
Pongezi zako uliziona wakati Mheshimiwa Rais anavunja bunge, ulizipata pongezi?
Sijasikia hiyo.
Haujazipata? Bongo Flava,
Alisema nini?
Kwanza alianza waziri mkuu Kassim Majaliwa, rais akawapongeza, Alikiba akawataja pale Alikiba, kina Vanessa Mdee, kina Diamond, wanaitangaza vizuri Tanzania.
Waziri Mkuu, Bongo Flava imeongeza.
Hii
Alikuwa waziri eh?
sifa mnaisikiaje? Unaibebaje unapotembea Alikiba unasema mimi naipeperusha bendera ya Tanzania? Nakumbuka ukizungumzia wasanii kwenda kufanya kazi nje, Alikiba ni msanii wa kitambo sana.
Mhm. Mhm. Yaani pia ni miongoni mwa wasanii ambao ukiandika tu kwenye search engine yoyote, huenda ni Google ama ukienda labda Play Store ama ni wapi, I mean kwenye Apple Music ama ni nini, ukiandika Bongo Flava ni list ambayo itakuja haraka na yeye atakupa miongoni mwa wasanii wa kwanza. Ina maana kwamba ni identity ya Bongo Flava ya Tanzania.
Yeah.
Yeah, iko hivyo. Kiukweli najisikia vizuri. Kwanza kabisa wakijua kwamba mimi ni Mtanzania. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri Mkuu
Waziri Mkuu,
Mhm.
alichokizungumza ni kweli. Na mimi ningependa kumwambia kwamba mimi kwanza ni Mtanzania na kitu ambacho kimenifanya niweze kutangaza nchi yangu, mimi ni mzalendo wa nchi yangu. Mimi mzalendo, mimi ni Mtanzania
hongera sana kwa hilo.
Mhm.
na I'm proud of being Swahili, yani Mswahili, yani unaelewa?
Swahili ile unajua
Yeah, hata ngoma zake sinasikia ataweka
Yaani Mswahili kweli.
Yaani najivunia nchi yangu pamoja na rais wangu,
mashairi fulani.
Sawa.
unaelewa, na Mheshimiwa Magufuli kwa kazi ambayo anafanya. Kwa hivyo sio tu kwa nani, kwa kivyovyote vile ni kwamba ni lazima mtu aprotect cha kwake, apende cha kwake.
Mhm.
Basi kama sitokuwa proud na Tanzania, nitakuwa proud na nchi gani?
Kabisa.
Eh? So yeah, tunafanya hivyo, tunawajibika na sisi wote ni mabalozi wa nchi. Kokote tunapotoka lazima nitapresent nchi yangu Tanzania.
Yes.
I think that's the point.
Yes.
Mhm.
Huge point, and I'm proud of it.
Yes, very true. Ni Alikiba ndani ya mjengo, ndani ya Jaramba Serebuka, na kama tulivyokuambia tuna king lakini
Princess in the building.
yeah. Princess and African Princess Nandy in the building. Karibu sana Nandy.